Hivi ndio viwango vya huduma tunavyovitaka. Mnataka daktari afanye nini kwenye kiwango hiki? Zamani ilikuwaga mtungi mnanyang'anyana, wewe umewa kidogo, katafuta hata mmoja hata miwili. Hapa gesi iko full inasubiri matumizi.
Njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Miradi ni mingi isiyo na idadi, tena siyo ya ilimradi, imejengeka kwa ustadi. Wewe twenzetu, twende tukashuhudie vya kwetu, bara visiwani Tanzania yetu.
Huyu ni mtalii wa ndani.
Ladies and gentlemen, mwanawane, karibu kwenye bonge la project. Sasa ukitaka kujua Karatu sio wa mchezo, twende ukaone hapa bonge la tukio ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan amelipiga mwanawane. Tuko live kutokea Karatu, bonge la tukio mwanawane. Unavyoingia kuna watu, oh, mtalii wa ndani umefika hoteli, hilo ni hoteli, tuambie hilo ni hoteli gani? Hii ni hospitali. Sasa kuna watu wanajiuliza kwa nini Daktari Samia Suluhu Hassan amepata ile tuzo ile ya Gates Foundation, imetokaje tokaje? Matukio haya. Cheki bwana, ndio hospitali, slide window, cheki vitu vilivyokuwaga adimu, vitu ambavyo vinakaga kwenye mahoteli sasa hivi bwana wane viko.
Acha mlango, acha mlango.
Twenzetu ndani, ngoja nikawasalimie, lazima mtu siwezi kumkosa dokta na nini. Jamani, habari kaka, salama, unaendeleaje mwanangu?
Ase, nashukuru mimi naendelea vizuri.
Habari ya majukumu?
Tunashukuru tunaendelea vizuri.
Ah, Dr. Amani, nipe tano bwana. Dokta, hongereni sana kwa kazi. Bro, vipi umekuja kutibiwa?
Asante. Ah, hapana, nilikuja kutembea kuja kuangalia kidogo kazi inavyoendelea.
Ah, kuangalia vipi sasa?
Eh, mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu.
Ah, bwana mkurugenzi, tulipita ofisini wakatuambia mkurugenzi yupo kwenye majukumu.
Ndiyo. Yeah, yes.
Mheshimiwa Juma. Ah, unapiga kazi. Niko hapa mwanawane na mkurugenzi wa eneo ambalo tuko. Tulipita ofisini wakasema yupo kwenye majukumu, kumbe yuko huko. Hongera sana mwana wangu.
Asante sana.
Kwa hili tukio hapa ni kama mama kasukuma bilioni ngapi kuja hapa?
Hapa mama ameleta zaidi ya bilioni 3.6
Zaidi ya bilioni 3.6.
ndio zimeletwa hapa. Na nikikuibia tu siri, kuna mtambo mmoja wa gesi ambao umefungwa Arusha mzima haupo, upo Karatu, wa gesi wa kuzalisha gesi kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Mtambo wa gesi Arusha nzima hamna, Karatu iko.
Hamna, uko hapa Karatu, utaenda kuona.
Heshima kwako Daktari Samia Suluhu Hassan. Dude limefungwa hapa, unaambiwa Arusha nzima hamna. Mkurugenzi anakuambia hapa limefungwa limtambo la kufua gesi.
Na hospitali zote zinazozunguka eneo hili, gesi kwa matumizi ya hospitali hizo inatoka hapa katika hospitali ya wilaya ya Karatu.
Ah, kwa hiyo yani hapa sasa hivi nyinyi mna supply.
Sisi tuna supply.
Ah, karibu kwenye likiwanda la Daktari Samia Suluhu Hassan alilowapigia ndugu zangu wa Karatu ili lianze kupika. Cheki hapa bwana wane, cheki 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 mziki uliokaa hapa. Yaani mamitungi haya yote hapa bwana wane yako kiwandani yanakula gesi. Jiulize kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingefanya haya, ina maana hapa serikali ingekuwa inaingia gharama kusafiri umbali mrefu kutafuta hivi, lakini cheki bana, madude yanakunywa mzigo hapa. Mitambo ya kisasa ya kufua oxygen, hewa ya oxygen. Hapa tuko hospitali ya wilaya ya Karatu. Hebu ona gesi imejaa inasubiri matumizi. Hivi ndio viwango vya huduma tunavyovitaka. Mnataka daktari afanye nini kwenye kiwango hiki? Zamani ilikuwaga mtungi mnanyang'anyana, wewe umewa kidogo, katafuta hata mmoja hata miwili. Hapa gesi iko full inasubiri matumizi, na huu ndio uwajibikaji. Wakati wanampa tuzo ile ya Gates Foundation walikuwa wanajua uwajibikaji wa viwango vya namna hii.
Hapa ni chumba cha nani? Cha ultrasound.
Ah, hapa sasa ndio ile mambo ya tumboni, changamoto za tumbo wa mama ndio hiki. Unaona mitambo, angalia mitambo.
Hapa hapa.
Vitu hivi hapa. Alafu sasa ninachopenda mimi ni kukuonyesha kwamba haya mavitu ni latest. Ona, hata makaratasi hayajachanwa, vitu brand new check. Hadi mikaratasi haijachanwa. Ushasikiaga kitu kipya hakijachanwa makaratasi? Huyu ndio Samia Suluhu Hassan. Madude brand new, oh, chukua ma used, unaweza ukanunua used, hamna used, brand new. Karibu sasa kwenye chumba cha x-ray. Humu ndani mwanawane ndio unasikia mtu, oh, nilikuwa naruka tiktaka nikaanguka hivi, sijui hapa naona kama kuna mfupa, sijui sijajua vizuri hii.
X-ray, usikipiga x-ray. Mkurugenzi, hapa pako sawa?
Hapa pako sawa na panatumika, na hii mashine ni moja ya mashine ya kisasa kabisa ambayo imefungwa hapa.
Panatumika.
Na inatumika na mtaalamu yupo kule ambaye anaendelea kuoperate.
Kwa hiyo hii tuseme ndio mtu analala.
Hapa ndio mgonjwa anakuja, anawekwa hapa na mtaalamu ana seti hapa, anaingia kule ndani kwa ajili ya kuchukua picha.
Jamani, mavitu mapya. Yaani mimi ninachopendea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuleta vitu brand new. Hebu fikiria mtambo kama huu. Leo mtu wa Karatu kwa mfano, kabla ya hii kuja, watu wa Karatu walikuwa wanapata hii huduma hadi wapi?
Lazima uende hospitali ya rufaa Arusha au KCMC Kilimanjaro.
Imagine ilikuwa mtu lazima aende KCMC au Arusha. Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nini kuchezea mafuta? Naleta mtambo hapa hapa. Cheki vitu. Yaani bwana waje, hakuna biashara ya kusema. Mimi ninachokuja kuwaonyesha ni kuwaonyesha mitambo ilivyo ya kisasa. Fikiria namna hii, na mmeona tulipoingia hapa kuanzia pale mwanzoni, hakuna sehemu tumekuonyesha kitu used. Madude yote ni brand new.
Bado zipo.
Kumbe bado ziko nyingine.
Yaani bado ziko nyingine.
Yaani ukiacha hizi zingine zile pale, Kuna mtu atasema oh, hapana, nyi waongo, ni hizo hizo, picha imebadilika.
Zile pale.
Sasa tunafanya hivi, tunaanza kuzunguruka kwa pamoja. Umeona hizi mbili? Zunguruka na mimi. Umeona kule? Na zingine tena Njoo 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 uone na zingine hizi.
Zipo.
Nisikilize. Unaweza ukaenda hospitalini ukakutana na vile vitanda ambavyo vya miguu minne tu, yaani bomba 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 bomba. Na ninacho ni kitanda cha hospitalini, lakini hiki check. Bonge la bedi bwana wana, yani bedi fulani hivi limetapakaa. Umeona, unajiuliza hizi zote za nini hizi? Zina kazi hizi ndio za kumzuia mgonjwa asianguke. Unaona? Unajivuta hivi hata mgonjwa awe ana mapepo haanguki.
Hili kama unavyoona, hili ni jengo la upasuaji, lakini ni kwa ajili ya hii ni tumeingia kwenye wodi ya kina mama. Kwa hiyo mama wanapotaka kujifungua, wale ambao wanapata changamoto ya kujifungua lazima wanaletwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo hiki chumba ni chumba mahususi kwa ajili ya kina mama tu kwa ajili ya upasuaji.
Ndio maana kimewekwa kwenye wodi.
Ndio maana imewekwa kwenye wodi kwamba mtu akishafanyiwa hapa kama kwa ajili ya kujifungua anapelekwa wodini moja kwa moja.
Anaenda wodini Kwa hiyo maana hili saizi linafanya kazi. Yaani hapa akija mgonjwa ana changamoto ya kujifungua ni shughuli inawashwa.
Inafanya kazi.
Tumekuwa na kesi nyingi zamani za vifo vya wamama wakati wa kujifungua.
Vifo, yes.
Daktari anasema, umeona Dr. Amani anapokuambia chumba cha kujifungulia kiko hapa. Ikionekana kuna changamoto, fungua mlango, fungua, hey, hey, limewaka hivi hapa.
Linakuja hapa.
Hii ndiyo Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini angalia mitambo ilivyo. Pengine kwa akili ya kawaida tungesema kwa sababu huku ni Karatu, basi kiwekwe tu kimashine cha kiaina. Cheki ngoma iliyowekwa ni ile ile kama ya Muhimbili. Quality, viwango vile vile. Cheki mitambo ilivyo.
Karibu ndani sasa tukuonyeshe sasa chumba special ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea kwa ajili ya matibabu ya kinywa na mdomo.
Ai, ai, ai.
Kama unavyoona hichi ni kiti cha kukalia ambacho ni cha kisasa kabisa.
Kwa hiyo mgonjwa
Mgonjwa akiletwa huwa anakaa hapa na daktari anaendelea kumpa huduma.
Alafu vipya. Yaani mimi ninacho enjoy ni madude mapya.
Sasa unaona huu mtambo mwingine ambao uko huko. Hii ni x-ray machine kwa ajili ya meno na kinywa.
Nani mkurugenzi, samahani kwa usumbufu. Yaani kwamba nani meno nayo yana x-ray?
Meno nayo yana x-ray kwa sababu kwa hiyo hii ndo X-ray yake mashine.
X-ray yake. Kwa hiyo mtu anakuja anakaa hapa linaonyesha tatizo.
Analala hapo, anapigwa hapo, inaonyesha tatizo kwamba kuna tatizo gani, anapewa huduma. Hakuna huduma za kubahatisha.
Yaani fikiria, kulikuwa na haja gani ya kuleta mpaka x-ray ya kinywa huku Karatu? Kwa hiyo sasa mkurugenzi, hapa sasa hivi unanipeleka kipande kipi?
Mimi bado niko katika majukumu sasa hivi naenda kukagua miradi mingine. Kuna sekondari tunaijenga hapa ya milioni 598 tumeletewa na Dr. Samia. Kwa hiyo tunamalizia ujenzi.
Mnaianza hiyo.
Kwa hiyo ndio tunaenda kuendelea kufanya ukaguzi wa hiyo miradi.
Umetisha sana mkurugenzi. Mimi nakushukuru sana. Sasa dokta, sisi tunaendelea.
Sawa sawa.
Mimi kazi yangu nimesema ni kuwaonyesha.
Huyu ni mtalii wa ndani.